Simba Sports Club siku hii ya leo walikuwa na mkutano mkuu, mkutano mkubwa, mkutano wa mwaka 2022 ambao ulikuwa unafanyika katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo ni leo tarehe 29 Januari 2023. Miongoni mwa ajenda ambazo walikuwa nazo katika mkutano wa siku hii ya leo pia ni uchaguzi wa viongozi wa Simba Sports Club ambao wanatarajiwa kuchaguliwa ili kuja kufanya maendeleo katika kikosi cha Simba Sports Club na maendeleo kwa ujumla ya klabu. Kutokana na nyakati ambazo wamekuwa wanazipitia Simba Sports Club, zimekuwa ni nyakati ngumu katika maendeleo ya soka katika klabu yao. Na leo watakuwa na uchaguzi wa viongozi kadha wa kadha kwa ajili ya sekta mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya klabu yao ya Simba Sports. Na ndio maana wameweza kufanya mkutano mkuu, mkutano wa kufunga mwaka, mkutano wa mwaka 2022 ambao umefanyika siku hii ya leo. Lakini miongoni mwa watu ambao wameweza kuhudhuria mkutano huu ni mchezaji Cesar MANZOKI ambaye alikuwa anahusishwa sana kusajiliwa katika dirisha dogo hili ambalo limefungwa la mwaka huu wa 2022 2023 kuja kutua katika viunga vya Msimbazi, lakini ikawa ngumu kwa mchezaji huyo kuja kusajiliwa katika klabu ya Simba Sports kutokana na ajenda tofauti tofauti ambazo zilikuwepo. Jana aliweza kuhudhuria katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kutazama mchezo wa FA wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ambao walikuwa wanacheza Simba Sports dhidi ya Coastal Union, na mchezo huo ulimalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kuweza kutinga katika hatua ya 16 bora ya klabu ambazo zinashiriki michuano hiyo. Lakini siku hii ya leo Cesar MANZOKI ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuhudhuria mkutano huo mkuu wa Simba Sports Club wa mwaka 2022 na ameweza kuzungumza pale mbele ya waandishi wa habari na wajumbe na mashabiki na wadau wote wa soka ambao walikuwa wamehudhuria katika mkutano huo, na ameweza kuzungumza kwamba kama kuna klabu Afrika ambayo anataka kuichezea kwa hivi sasa ni klabu pekee ni Simba Sports Club, ndio klabu ambayo anatarajia kuichezea hivi sasa Cesar MANZOKI, licha ya dirisha dogo kuwa tayari limeshafungwa na hivi sasa tuko ukingoni mwa michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Mchezaji huyu amekuwa bado akiendelea kuhusishwa na Simba Sports Club, na hizi ni dalili tosha kwamba mchezaji huyu kweli anaweza akaja viunga vya Msimbazi msimu ambapo utakuwa umemalizika, kwa sababu kumekuwa na ukaribu mkubwa sana wa Cesar MANZOKI na uongozi wa Simba Sports Club. Hata kama leo ameweza kuhudhuria katika mkutano huo na jana pia alikuwa katika mchezo wa Simba Sports Club. Hii ni wazi kwamba viongozi wameweza kupambana kumsogeza mchezaji huyu karibu kwa ajili ya kuweza kunasa saini yake kwa ajili ya kupata huduma yake katika kikosi cha Simba katika msimu ujao. Cesar MANZOKI yupo Tanzania, yupo Dar es Salaam, yupo Msimbazi, na jana aliweza kuzungumza kwamba amekuja kwa ajili ya uchaguzi, licha ya watu kuwa wanazungumza mambo tofauti tofauti kwamba hajakuja kwa kitu kingine tofauti na uchaguzi, lakini hii ni wazi kwamba kwa ukaribu wa Cesar MANZOKI na Simba Sports Club, basi kuna uhalali au ukaribu zaidi au uwepesi wa kuweza kunasa saini yake kwa ajili ya kuja kutoa huduma yake Msimbazi. Wewe ni mdau wa soka, Cesar MANZOKI hivi sasa yuko Tanzania. Je, Simba Sports Club walivyomkosa katika dirisha dogo la usajili, kwa ukaribu huu ambao Cesar MANZOKI ameuonyesha yeye na Simba Sports Club kuwepo katika mkutano mkuu wa uchaguzi ambao wameufanya siku ya leo, na pia kuweza kuhudhuria katika mchezo wa Simba Sports Club na Coastal Union, mchezo wa FA ambao ulichezeka siku ya jana. Je, unaweza ukafanya ukaribu wa Cesar MANZOKI na Simba Sports Club kurahisisha kuweza kuinasa saini yake na Cesar MANZOKI kuja kutua Msimbazi msimu ujao? Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari za michezo ambazo zinakuwa zimejiri.